Ili tu uwe wa kwanza kupata video zetu, usiache kubonyeza button nyekundu yenye neno subscribe na alama ya kengele kama bado hujafanya hivyo. Asante.
Washaifanya kazi kwa siku mbili tatu mtoto amefariki. Jamani, baada mji huu tulokuwa nao wa dunia, ndani ya dunia hii mnafanya dunia yenu. Kuna mji unaitwa Giningi, hatari. Si kama haya mambo yanabahatishwa bahatishwa, yapo. Kuna watu washakwenda Giningi washarudi, alokwenda akhera ndo harudi, lakini alokwenda Giningi wapo walorudi kabisa. Kuna watu wamechukuliwa Giningi. Kuna wengine wanasema kanda hii nikampelekee babu yangu hii, maana ndo mchawi, pengine itamhusu kidogo. Je, wewe si hasidi? Mie si hasidi? Hawa ndiyo ndugu zake wachawi. Tukiwa tuna uhasidi mbaya ambao haukubaliki, basi moja kwa moja ujue kwamba ni ndugu zake wachawi au ndugu zake uchawi. Tuko pamoja eh? Sasa hawa ndugu zake wachawi idadi yao leo 10 tu tunawataja, wako wengi. Wa kwanza tumesema hasidi, na ndo maana zikaja zile aya za kinga, za kujikinga na mambo mbalimbali na mambo ya ubaya. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa kul tatu. Soma Muhammad sallallahu alayhi wasallam au useme qul huwa Allahu ahad. Moja katika hiyo. Ya pili, Mwenyezi Mungu anamwambia tena qul a'udhu birabbil falaq. Ya tatu inakuja qul a'udhu birabbin nas. Hizi zote zinakuja kwa sababu ya kujikinga. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapewa ajikinge, na katika hizo basi hasidi ametajwa. Hasidi yumo, na ndio maana ikaja wa min shari hasidin idha hasada. Ujue kama huwezi kupata uchawi mpaka uwe hasidi pale unapohusudu neema za watu walizopewa na Mungu. Kuna watu maji yakijaa pwani na wao matumbo yao yanajaa, si chengine chochote, hafanywi choyo kwa sababu labda anakula vyakula vizuri. Kuna kitu alichofanywa choyo mpaka tumbo likawa limejaa. Lakini kwanza imeanzia hasadi. Hasidi mbaya sana, hasidi mbaya sana. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema iyyakum wal hasad fa innal hasad yaakulu alhasanat kama taakulu an-nar alhatab. Jiepusheni sana, jiepusheni sana na hasadi, kwani hasadi inakula mema ya mtu, yale mema yanaliwa kama moto unavozila ule kuni, kama au kuni zinavoliwa na moto. Kiswahili ndio hicho hicho, kama kuni zinavoliwa na moto au moto unavozila kuni. Jiepusheni na hasadi, jiepusheni na hasadi. Mtume anatuambia tujiepushe na hasadi. Inakula mema ya mtu, mema yanateketea. Je, kama mema yatateketea, yakibakia ubaya, kweli ubaya wake hawezi kuwa mchawi? Kuna watu hawajapata tu ile elimu ya uchawi, lakini wako katika foundation ya uchawi. Tena anasema sasa, kuna watu wanasema mimi ningelikuwa najua uchawi mimi ningestarehe sana. Eti angestarehe? Maana ningelikuwa nabonyeza tu kama remote, chi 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 chi, akinchokoza kidogo tu mtu chi. Leo uchawi umewekwa kila pahali, mambo ya asadi inafikia pahala watu wanaambiwa wana magonjwa ya sukari, sukari isopona. Atamaliza miko, atamaliza dozi zote, sukari iko hapo hapo inamnyonya, na ana sukari wala yeye haoni utamu. Sasa hiyo ndo hali, sukari anayo na utamu hauoni.
Imemshika sukari, sio sukari ya kawaida. Kunafika pahala mpaka watu wanataka kuoana, vinawekwa virusi vya ukimwi sasa, HIV. Ajabu kweli kweli. Lakini watu wako fiti, ana ukimwi yule, ana ukimwi, kumbe wakubandika bandika. Hasadi imetangulia. Ndio maana kuna watu wanasema uchawi mtu anaweza akajifunza. Ala, mtu akajifunza uchawi, wewe pana salama. Uchawi ni marufuku kujifunza, ni haramu elimu ya uchawi kujifunza. Mwingine anasema unaweza ukajifunza lakini usiutumie. Subutu. Utakuwa na kisu usitumie we. Utakuwa na bastola usitumie. Iko siku utataka kutumia japo kwa mbuzi. Hebu nimjaribu huyu mbuzi. Je, leo umejifunza uchawi au una hasadi inopelekea mpaka uone kwamba hebu nijifunze uchawi? Kwa hivyo ndugu yake wa kwanza mchawi ni hasidi. Na leo mahasadi wamejaa wengi, mahasidi wamejaa wengi. Kuna hasidi wa kijicho, na jicho ndo linofanya hasadi bwana, asikudanganye mtu. Hasadi kubwa iko kwenye jicho, kwa sababu ndo linaona neema. Neema ile inaonekana. Ah, fulani kajenga, ah, fulani ana hichi, ah, fulani kapata kazi, ah, fulani anacheka na mkewe. Ah, haiwezekani mimi nitawafanya wanune tu mpaka nisikie ngumi ndani. Akisikia ngumi anasema sasa barabara, mpaka amuache. Kuna mwingine hajaachwa anasema akikuacha na kuoa mie. Hasidi we hasidi bwana. Ndugu yako Muislamu unataka aondokewe na neema aliyopewa na Allah, halafu wewe uifanyie ufisadi. Hawa maasadi wako katika aina nyingi. Mufsiduna fil ardhi, wanafanya ufisadi katika hii ardhi. Maasadi wako aina nyingi. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa mahasadi wakati mwingine wanofanya ufisadi katika hii ardhi, wa idha qila lahum, wanapoambiwa la tufsidu fil ardhi, msifanye ufisadi katika hii ardhi. Wanaambiwa msifanye ufisadi katika hii ardhi. Qalu innama nahnu muslihuna, wanasema sisi tunatengeneza bwana, hatufanyi ufisadi. Ufisadi na uhasidi, kwa sababu huwezi kufanya ufisadi kama hujawa na hasad. Ala innahum humul mufsiduna, eleweni kwamba hao ndio wenye kufanya ufisadi, hao ndio wenye kufanya ufisadi. Walakin la yashuruna, lakini wao wenyewe huwa hawajielewi. Sasa je, tuangalie kwenye nafasi ya hasadi. Hasadi moja tumesema ya jicho. Jicho ndo linaona neema, waje walioneemeshwa kwa Allah. Hasadi ya pili ni mdomo, fitna. Huyu tutakuja mzungumza, yuko kwenye grupu jingine. Lakini mdomo umo katika hasadi. Mdomo tena, mtu mwenye hasadi ya mdomo ana balaa kubwa sana. Anaweza akalichukua grupu la watu mpaka likamkubali, akalifitinisha, akaligombanisha mpaka wakaweza kugombana, halafu yeye akawa anacheka. Aidha kwa jambo hilo inawezekana akiwa ametumwa au anafanya kwa ufisadi wake mwenyewe tu. Kwa hiyo hasadi, kwa kuwawahiwahi, hebu twendeni nafasi ya pili. Hasadi mwenziwe nani? Hasadi mwenziwe mchoyo. Wako kitu kimoja, wanafanana mambo yao. Hawa wote kuwa wachawi hawaoni tabu. Mtu mchoyo, mtu mchoyo hamgai mtu hata chumvi jirani hampi. Mtu mchoyo anakuja wageni nyumbani, kwa sababu huyu mchoyo ana sifa na ubakhili kidogo. Mchoyo anafanana na bakhili, lakini hatumuingizi bakhili leo hapa, lakini mchoyo hakosi kuwa na ubakhili. Ndio maana yake ule uchoyo ni ubakhili wa ndani uliojificha ficha. Kwa hiyo wachoyo Hawa vile vile wanayo nafasi ya kuwa mara moja wakawa wachawi. Kila kitu yeye mchoyo mchoyo, neema za Mwenyezi Mungu hatoi, anakuwa kila wakati ni mwenye kuwa na mchoyo mchoyo. Wengine humwita mkono wa buli. Kuna wengine humu humu wanawake zao, alhamdulillah, wanakuja wageni nyumbani, baada ya kuwa wawakaribishe kwa wazuri, bwana mchoyo anasema atamwambia mkewe bwana mchoyo. Sikilizeni bwana mchoyo huyo. Bwana mchoyo yumo ndani, wamekuja wageni ndani, awakaribishe kwa vizuri. Bwana mchoyo anasemaje kumwambia mkewe? Wageni wamekuja wangapi? Watatu. Watatu, sijawaona, akiwemo nani na nani? Wale ndugu zangu wale nani na nani na nani? Nilifikiria ndugu zangu mie. Ndugu zangu mimi. Basi kama ndugu zako wewe, mie share yangu hii ya kawaida. Au utalipa mwenyewe, utafikiri daladala. Naona kazi hiyo. Anamwambia mkewe au utalipa mwenyewe. Kweli inaelekea. Huyu ana ubakhili na ndani yake ana uchoyo. Lakini hasadi na mchoyo, hasadi mbaya zaidi kuliko mchoyo. Wote wana dhambi, eh? Sawa sawa, tuseme mfano mnafiki na kafiri, wote hawa ni watenda madhambi. Lakini mnafiki na kafiri, bora kafiri dhambi yake kidogo ina nafuu adhabu yake kuliko huyu mnafiki. Tena nafuu yake, isikilize hiyo nafuu ya kafiri, walil kafirina adhabun alim, makafiri watakuwa na adhabu kali. Sasa mnafiki je? Tizama nafasi ya mnafiki, Mwenyezi Mungu alivyomtaja, innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, hakika wanafiki watakuwa chini ya mashimo ya moto, huko chini ndio sehemu yao. Ndugu zanguni wapendwa wa Kiislamu, hatari iliyoje kwa mnafiki, hatari iliyoje kwa kafiri. Hawa wanafanana, mnafiki na kafiri dhambi zao zinafanana. Sasa tuangalie hasadi na mchoyo, na wao wako katika ule mtiririko mzima wa kuweza kuwa wachawi wakati wowote. Kwao wao ilo jambo si ghali wala sio adimu wala sio kwamba lina utata. Kwa hivyo mtu wa pili mchoyo. Unajua hasadi na mchoyo, huyu hasadi huyu mbaya zaidi, na mchoyo naye ni mbaya. Mchoyo safari moja aliambiwa vipi? Aliambiwa, bwana we, kuna mali hapa tutakupa, lakini hii mali utakaposema kwamba kitu fulani kiwe kitu fulani, basi kama mali tumpe mtu tutampa milioni 2. Ukisema we upewe milioni 3, mwenzio tutampa milioni 6. Yaani itakuwa kama moja zaidi kwake yeye. Yaani itakuwa kama ile uliotaja moja zaidi kwake. Ukisema nipewe milioni 3, basi sisi tutampa milioni 6 mwenzio. Sasa bwana mchoyo, leo tunakupa mtihani, hatuzungumzi habari ya pesa, akaambiwa. Leo tunazungumza habari ya kwamba tukutofoe, tukisema labda tukutofoe jicho lako, je, mwenzio itakuwaje? Yule bwana yeye, bwana mchoyo huyo, bwana mchoyo kwanza kwenye habari ya mali, yeye alisema asipewe kitu, alijua na mwenziwe hapati kitu. Sasa hasadi yeye ndo akapewa huu mtihani wa jicho, akaambiwa bwana we, sasa sisi tunataka kukutoboa jicho moja. Yule kwenye mali aliambiwa tukupe ngapi? Mchoyo angesema apewe milioni 3, mwenzio angepewa milioni ngapi? 6. Sasa matokezo yake bwana mchoyo akasema msinipe kitu mie, ili na mwenzio asifanye nini? Asipate kitu. Haya, sasa huyu huku bwana wa hasadi huyu bwana hasadi akaambiwa, bwana we, na we tukupe mali.
Ukisema tukupe mali, vile vile tutampa mwenzio zaidi. Basi yeye alisema vipi? Ndo akaizungumzia hiyo habari ya kutobolewa jicho. Akasema kama mtanipa milioni 2 mimi, ye mtampa 4. Basi mie nitofoeni jicho moja, ili mwenzio atofolewe mangapi? Mawili, awe kipofu. Huyu ndo bwana hasadi alivyo. Yaani yeye kawa mbaya, yule mwenzio akasema mimi msinipe hela, kwa sababu anajua na mwenzio hatopata. Basi anaambiwa we taja chochote utakachotaja, hebu na we taja hizo hela au vipi? Yeye ndo akataja ile habari ya kutofolewa kwa jicho ile, ntofoe jicho moja, mimi niko tayari ili jicho moja litiwe spoki kabisa, kama mnaweka jiti wekeni, ili mwenzio afanye nini? Atobolewe yote mawili, kuonyesha kwamba hasadi mbaya zaidi. Ndugu zangu ni wapendwa wa Kiislamu, tuko katika hali ya pili, mlango wa pili, mtu wa pili mchoyo, eh? Mtu wa tatu dhalim. Dhalim, huyu dhalim ni mbaya sana. Unajua hakuna dhulma kama dhulma kubwa ni kama kumdhulumu Allah subhanahu wa ta'ala ambaye hadhulumiki. Kumfanyia dhulma Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo madhalim fikra yao kwanza kufanya dhulma kwa hali yoyote. Kwa hiyo huyu ndiye mbaya wa tatu, hawezi kukosekana wakati wowote kuwa mchawi midamu keshaiweza dhulma. Kuwa na dhulma kwake yeye ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ukiwa na dhulma, kushirikisha hakuna tabu. Ndio maana Bwana Luqman anamueleza mwanawe, anamwambia la tushrik billah, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, inna shirka la dhulmun adhim, hakika shirki ni katika dhulma ilokuwa kubwa kabisa. Kuonyesha dhulma ni nafasi kubwa sana, na hii dhulma ina kila aina. Kuna wanaodhulumu mali za watu, kuna wanaodhulumu nafsi za watu, kuna wanaojidhulumu wao wenyewe, kuna wanaowadhulumu viumbe mbalimbali, hata wanyama. Kuna watu wanawadhulumu wanyama. Mnyama huyu mnyama anaweza kumtuma kazi kubwa, asimpe muda wake, na bakora juu na mizigo mikubwa. Kuna watu wanawadhulumu watoto wao, kuna watu wanawadhulumu wake zao. Dhulma ina mtandao mkubwa sana, mpaka inafikia kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu mbalimbali wanafanya dhulma za aina mbalimbali. Kwa hiyo kwenye mtandao wa dhulma, mabwana, ni mtandao mkubwa sana, na ndiyo imefikia pahala hivi sasa hivi dhulma imeenea katika ulimwengu. Dhulma imeenea katika ulimwengu mpaka watu wanafikiria kwamba ile dhulma ndiyo haki, na ile haki wanaona kwamba inakuwa kama dhulma kwa wao watu washaizoea, maana tumekuwa masugu.